Hapa ndio nyumbani, nimezaliwa hapa Chuka na nimelelewa hapa. Masomo tu ndio nilitoka nje. Hapa panaitwa, kijiji kinaitwa Ndhunguli. Maana yake ni mahali ambapo pameinuka. Mimi nimezaliwa tarehe 29 mwezi wa 9 1952, yani mwaka wa 52. Sikukuwa kwa familia ya Wakristo. Hebu tuseme ya kwamba Ukristo ni mimi tu nimeutafuta na nikaupata nikiwa masomoni. Nimezaliwa ama hata ile kanisa ambayo nimekuwa kwa PCEA, Presbyterian Church of East Africa. Hapo ndio mahali nilisomea katika shule hiyo, katika shule yangu ya msingi, na nikabatizwa katika hilo kanisa katika mwaka wa 1967. Ndio nikapatiwa hilo jina Jamleck. Lakini nilipokuwa mtu mzima ndio niliweza kupata ujumbe wa Kiadventista nikiwa huko Meru, mahali nilikuwa nasomea Meru School. Nikaweza kupata ujumbe wa Sabato na nikajiunga nao katika mwaka wa 1976 ikielekea kuisha. 1977 nikabatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Si kuwa kuzaliwa kwangu na kukua kwangu si kusikia mtu ambaye, yani kanisa la Sabato ama kanisa la Jumamosi. Kanisa la Jumamosi tu ambao nilikuwa nimesikia ni kanisa lingine la huko Meru inaitwa Hosana. Lakini Waadventista wa Sabato nilikuwa sijawasikia, isipokuwa mwaka kama wa 1968 ndio nilisikia mamangu akiniambia huko Chiakariga Tharaka kuna kanisa inaenda siku ya Jumamosi. Na kutoka hapo sikushughulika na sikujua na si kitu ambayo kiliingia katika mawazoni mwangu mpaka mwaka wa 1976 niliposoma gazeti ambayo inaitwa Sikiliza, nikasikia kuna Sabato, kuna siku ya Ijumaa ambayo Yesu alikufa msalabani, kuna Jumamosi ambayo ndio Sabato, na kuna siku ambayo Yesu alifufuka. Ndio mawazo yangu ikagutuka ya kwamba kumbe tunaenda kanisa siku ambayo sio. Ndio nikasema ukweli ambao nimejua sasa, huu ndio ukweli ambao nitaufuata, na nikaufuata. Hiyo karatasi hebu niseme nikimuuliza tu, kwa sababu tulikuwa na mkutano wa kanisa la Kipentekosti. Tulikuwa tunafanyia hapo Meru Town kwa uwanja. Sasa tulipokuwa siku ya Jumapili tu, siku ya kufunga mkutano, tulipokuwa katika hali ya kusikiliza mahubiri vile yanavyoendelea, mshangao ni ya kwamba nilikuja kuona mtu anauza vitabu. Ameshika tu vitabu mkononi kama vile nimeshika hii Biblia na kamfuko ambao ameweka hapa hivi. Mimi nikafikiria ni wa Pentekosti tu wale ambao wanaendelea kuhubiri. Akaja akanionyesha vitabu mbalimbali, nikamwambia sina pesa, sina pesa. Mwisho akanitolea hiyo gazeti inaitwa Sikiliza ambayo ilikuwa inatoka shilingi 1 na sumuni. Kwa hiyo hiyo singekosa, nikaingia kwa mfuko nikanunua. Sasa nilipoenda nyumbani ndio nilianza kusoma. Topic ambayo ilichukua mawazo yangu ilikuwa imesema sikukuu iliyosahauliwa. Je, ni siku gani? Sasa nikawa ina interest, nikawa makini sasa kutaka kujua ni sikukuu gani, kwa sababu Easter tunasherehekea, Christmas tunasherehekea, na sikukuu zingine, hii iliyosahaulika ni sikukuu gani? So hapo nikasoma kwa makini. Hapo ndio tukakuta Sabato kutoka uumbaji, juma la uumbaji, Sabato katika amri za Mungu, amri ya 4, Sabato katika Agano Jipya, hata nikapatiwa yani kitabu cha Luka 24 fungu la 54 mpaka 50, mpaka 50, verse 54 to 60, ile ambayo imeelezea vile Yesu alivyokufa. Kutoka hapo ndio nikasikia kama nimefunguliwa macho. Kwa sababu kwa PCEA tulikuwa tunafanya hata concert wakati wa Easter. Na tunasoma hiyo mafungu ya kwamba ilikuwa siku ya matayarisho na Sabato ilikuwa karibu kuingia. Mimi naelewa Sabato ni siku ya Jumapili. Na siku ya Sabato akapumzika kama vile ilivyoamuliwa, ninaelewa ni Jumapili tu. Kwa hivyo nilikuwa gizani, sikuwa najua, lakini hii gazeti ndio iliweza kunifungua macho. Ndio nikaona haya, kuna ile siku ambayo Yesu anakufa msalabani, kuna siku ambayo anapumzika kaburini, na kuna siku ambayo anafufuka.
Na hii siku ambayo iko hapa katikati ambayo alilala kaburini ndio siku ya Sabato. Basi kutoka hapo nikasema kwa sababu lengo langu ni kupata uzima wa milele, na nikaona nimekuwa nikikanyangia Sabato chini bila kunjua, ndio nikasema sasa kama nimejua hakuna lingine, ni kufuata ukweli huu, kwa sababu nimeona ni andiko la Mungu. Zaidi ya yote kitabu cha Marko 7 kikanipa mwanga zaidi na kikaniweka uoga ya kwamba watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sasa nikajiuliza, maagizo ya wanadamu ni gani kama sio mafundisho ambayo hayako katika Biblia, ile ambayo tumefundishwa na tunafuata na haiko mahali popote katika Biblia. Kwa hivyo nikaambia moyo wangu, ni Mungu nisaidie nisije nikawa ninakuabudu bure, niweze kukuabudu katika ibada ya kweli. Na ndio sababu nikaamua kufuata Sabato. Wakati huo nilikuwa kijana, ndio nilikuwa nimemaliza tu masomo yangu, nilikuwa nafanya fanya bibarua huko Meru Town, nilikuwa kijana. Kweli ilikuwa ni changamoto kwa sababu hata ujumbe ulifika nyumbani hata kabla sijafika, ya kwamba Rugendo ameenda kwa kanisa ya Jumamosi. Sasa nilipokuja wazazi, hiyo ndio ilikuwa swali la kwanza kuniuliza ya kwamba ati tumesikia ya kwamba umeenda katika kanisa ya Jumamosi. Nikawaambia ndio, nimejua Jumamosi ndio siku ya kumwabudu Mungu, wala sio siku ya Jumapili. Lakini kwa sababu nilikuwa mtu ambaye anajitegemea, hawangeona mahali pa kuniingilia sana. Kwa hivyo nikukubali tu, walikubaliana na uamuzi ambao nimefanya. Nataka niseme ya kwamba ilikuwa ni siku ya ajabu katika maisha yangu. Pamoja na gazeti ambayo nilisoma, kuna kijana mmoja ambao tulikuwa tunakaa naye nyumbani, na wakapatana na washiriki wa Jumamosi wa Sabato, na wakawa wanaenda kusoma Biblia, lakini hakuna wakati aliniambia twende tu ukasikia vile tunasoma huko. Tulikuwa tu tunakula sapa masaa ya jioni, anaondoka anaenda. Anaenda wanasoma, anakuja masaa mengine. Tulikuwa na record player ambayo ilikuwa na marekodi ya muziki ya dance. Nikaona kijana ameanza kuuza zile rekodi, akinunua rekodi za kanisa. Mwishowe akaniambia ameenda kanisani siku ya Jumamosi. Nikamshangaa. Nikamuuliza, alikuwa anaitwa Mbabu. Nikamuuliza, Mbabu, unaenda kanisa ya Jumamosi? Ile ya Hosana ambayo inanyolewa kabisa, wanaume wanabakisha mandevu, wananyolewa nywele. Akaniambia hapana, sio hiyo. Basi mimi sikushughulika na yeye. Akaenda Sabato moja, Sabato ya pili. Kutoka pale sasa ndio nilipata ile gazeti. Kwa hivyo huyu alikuwa ameniweka kamwanga kidogo, gazeti sasa ikaja ikanitobolea kabisa. Ndio nikajua kumbe huyu kijana kuna mambo ambayo amejua ambayo mimi sijui. Na ndio nikamwambia Jumamosi hiyo ingine nitakuja kuona hiyo kanisa yenu. Lakini bahati mbaya nilisahau. Kufika tu Jumamosi nilijikuta nimeenda kazini. Nilipokuja jioni tulipokutana akaniuliza, hala ulifanyaje? Nikamwambia nilisahau. Kwa hivyo Jumamosi hiyo ingine uniite. Na kweli alifanya vizuri, aliamka mapema akaniita hata tukala breakfast kwake. Ndio kutoka hapo tukaenda mpaka kanisa ambalo linaitwa Gitweki SDA Church. Tulipoenda pale program saa asubuhi saa 7 skuli, sikujua kile ambacho kinaendelea, sikujua kile ambacho kinaendelea. Lakini wakati wa mahubiri, mchungaji ambaye ni the late Pastor Ruben Kamonde aliposimama kuhubiri, na alikuwa anahubiri tu juu ya sala ya Bwana ile ambayo tumezoea kuimba, lakini vile alivyoileta hata nilishangaa, huyu ni mtu ama ni malaika ametoka mbinguni akaja kuongea akiwa katika picha ya mwanadamu? Kwa sababu alifafanua hilo neno zaidi ya yote, ikawa si makelele kama ile ya Pentekosti na kurukaruka. Ya pili, si mazungumzo ya kawaida tu kama vile tulikuwa tumezoea kwa PCA na kule kwingine mtu anaongea kawaida tu.
Ikawa ni neno ambalo linapenya kama mvua ya manyunyu vile ambayo inaingia kwa mchanga pole pole. Nataka kukwambia kwamba unfortunately, bahati mbaya hakufanya mwito. Kama angefanya mwito ningekimbia hapo mbele nikiwa ninakimbia. Kwa sababu already nilikuwa nimeamua moyoni mwangu hii ndio kanisa yangu kuanzia sasa na kuendelea. Ni baada ya kumaliza masomo nilijiunga na Polytechnic nikasomea masonry. Kwa hivyo nilikuwa fundi wa kujenga. Nilikuwa nimefanya mpaka grade 2. Kwa hivyo kuna kampuni ambayo tulikuwa tunafanya kazi za ujenzi nayo hapo Meru Town wakati nilipata huo ujumbe. Sasa wacha nikwambie, niongezee hapo ambapo umeniulizia. Nilipoingia katika hiyo kampuni, kwa sababu nilikuwa najua Jumapili ndio siku ya kupumzika, nilikuta kama wanafanya kazi hata Jumapili wanafanya kazi mpaka saa 6, wanaenda ndipo kutoka hapo wanapewa masaa ya kwenda kupumzika. Lakini nilipoenda, kwa sababu ilikuwa kampuni ya Wahindi, ilipofika siku ya Jumamosi niliambia Muhindi, mimi siku ya Jumapili siwezi kufanya kazi. Hiyo ni siku ya Mungu, ni siku ya kumwabudu Mungu. Yule Muhindi akafikiria, akaita wafanyakazi wale wengine, akawaambia sasa tutafanya hivi, badala ya kutoka kazini saa 11 vile tulikuwa tunatoka saa 11, tutakuwa tunatoka saa 12. Alafu hiyo saa moja ambayo tumeongezea lichukue masaa 6 ile tungefanya Jumapili kutoka asubuhi mpaka saa 6. Ndipo Jumapili mkuwe free. Mnakubaliana na hiyo? Wafanyakazi wote wakasema sawa, tumekubali. Kwa hiyo kutoka hapa tukapewa ruhusa sasa ya kuwa tukipumzika Jumapili siku yote. Kabla ya miezi miwili kumalizika, nimejua ukweli wa Sabato. Sasa moyoni mwangu nikawa na maswali, naenda kumwambia Muhindi nini? Ni juzi tu nimemwambia siku ya Jumapili ndio siku ya kupumzika. Sasa naenda kumwambia aje ya kwamba nimegundua ni Jumamosi. Sasa nikaenda kazini Jumatatu, moyo unadunda tu, nitamwambia Muhindi nini? Jumanne kuendelea kufika Ijumaa, moyo ukaniambia hapana, huwezi kufunika taa yako mpaka taa yako imulike. Nikaenda nikamwambia Muhindi, Muhindi, unajua hata nimejua siku ya kwenda kanisa si siku ya Jumapili, ni siku ya Jumamosi. Na kwa hivyo mimi kesho sitakuwa kazi. Muhindi alitukanana matusi yote ambayo ilikuwa kwa kichwa yake. Akaniambia nimekuwa mlevi wa dini, nimekuwa wazimu ya dini. Akaongea akaongea mpaka wafanyikazi wote wakashangaa ni nini kimeuma Muhindi. Lakini baadaye nikamwambia Muhindi, wacha kupiga kelele sana. Mambo ni mawili. Kama unataka niache kazi, niko tayari kuacha kazi. Na kama unataka nifanye siku 5, niko tayari kufanya siku 5. Muhindi akanyamaza akaniambia basi sawa, kama nataka fanya siku 5 fanya, lakini siwezi kulipa wewe siku 2, siwezi kulipa wewe Jumamosi na Jumapili. Kama nataka fanya siku 5 fanya. Kwa kweli nilikaa katika hiyo kampuni mpaka nilipotoka nikiwa ninafanya kazi siku 5. Nalipwa kazi ya siku 5. Wale wengine wanaendelea mpaka siku 7 zote. Lakini pamoja na hayo sikujuta. Sikujuta. Amina. Baada ya kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato mwaka wa 1976 ilipokuwa inaisha, mwaka wa 1977 tarehe 13 mwezi wa 8 wakati wa makambe nikabatizwa. Nilipobatizwa huo mwaka wa 77 tukaenda MV, ilikuwa inaitwa MV ile ambayo kwa sasa tunaita AY. Tukaenda MV Kireria Adventist Secondary School. Na pale tukafundishwa mambo ambayo nilikuwa sijawahi kusikia tena. Kwanza kuona tukigawanywa kipindi ya vijana wadogo, vijana wakubwa, wazazi mahali pao. Alafu kutoka pale tukafundishwa mambo ya vijana. Nilifurahia na nilipendezwa. Na nikatoka pale nikiwa nimeagana na Mungu, Mungu wangu, ikiwa sitaoa kulingana na mpango wa kanisa, afadhali nikae bila kuoa. Lakini ukiniwezesha niende kulingana na mpango wako. Na huo ukawa ndio msimamo wangu. 1978 nikachaguliwa kiongozi wa vijana hapo katika kanisa letu la Gitweki. 1979 nikachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. 1979 tarehe 7 Mwezi wa Januari huo mwaka wa 1979 nikaoa huyu mke wangu mpendwa ambaye tuko naye mpaka siku ya leo. Na mwaka huo ukiisha nikachaguliwa mzee wa kanisa. Kwa hiyo 1980 nilikuwa mzee wa kanisa. 1980 ikielekea kuisha, hapa kwetu Chuka Town kukawa kuna mshiriki amekuja kutoka Shauri Moyo, ni ameajiriwa Chuka Boys Secondary School kama mbaza. Na akawa nasumbuka sana na mahali pa kwenda kanisa, kwa sababu kulikuwa hakuna kanisa la Wasabato katika maeneo haya ya Chuka vile ilivyo. Na wakati hata barabara ya lami haikuwa imewekwa vile angekuja kanisa Meru Town, hangeweza kwenda Nairobi. Kwa hivyo tukaulizana na mke wangu, jamani, kwa nini watu wa Mungu wawe wakisumbuka na sisi tukiwa tunafanya vibarua huku? Nikaambia mke wangu tunaenda nyumbani huko kwetu Chuka, hata kama ni kazi ya uinjilisti, kwa sababu alikuwa ni mwinjilisti wa vitabu. Tukamwambia kama ni kazi ya uinjilisti tutafanya, tukikosa lingine tutafanya hiyo, lakini tuone ya kwamba tumepeleka ujumbe huu ambao tumeupata huko nyumbani kwetu. So 1980 December tukahama tukakuja hapa. Tulipokuja, yule kijana ulikuwa na wakati wa likizo alikuwa amerudi Nairobi. Kwa hivyo Januari tukapumzika Sabato mbili na mke wangu hapa nyumbani tukiwa sisi wawili tu na mtoto wetu. By then tulikuwa tumebarikiwa na mtoto mmoja. So yule kijana alipokuja baada ya shule kufunguliwa, nikaenda pale nikamuona, na alikuwa tayari ameambiwa kwamba kuna mtu anaitwa Jamleck Rugendo ambaye amepata ni msabato wa huko Meru Town. Kwa hivyo nikamwambia nimekuja. Kwa hivyo tukapangana, ikawa sasa tutakuwa tunapumzika sabato kwake hapo nyumbani Chuka. Kwa hivyo tulikuwa tunabebana mtoto na watoto wetu na mke wangu, tunaenda mpaka pale tunapumzika tukiwa watu watatu. From there muda kidogo, mwalimu mmoja kutoka Tharaka, mdada mmoja akapigwa akaajiriwa kama UT na akaja kufundisha hapo katika shule inaitwa Kibumbu Primary School. Alikuwa Mwadventista wa Sabato, naye akajiunga na sisi tukawa watu wanne. Tukaendelea sana, tulikuwa tunaendelea na ibada ya asubuhi, saa 8 tunaingia nyumba kwa nyumba kwa watu. Tunaenda tunamuuliza mtu, ungependa tuombe na wewe? Maombi haikataliwi. Haya, tunaomba. Ungependa tusome neno la Mungu? Saa hiyo ni mimi nitahubiri. Na ninajaribu kuchanganya Kichuka na Kiswahili kwa sababu huyu ndugu tuliyekuwa naye alikuwa ni Mtaita, alikuwa anaitwa Ruben Mwandoto. Alikuwa ni Mtaita. Kwa hivyo mpaka nichanganye, ninajaribu kuongea Kichuka ili tusaidie hawa ambao tumekuja kuwahubiria, na huyu naye nisimuache nyuma. So tukafanya hiyo, by then ilikuwa inaitwa lay activity, ndio tunaita personal ministries kwa wakati huu. So tulikuwa na very good lay activity ambayo tulikuwa tunaingia nyumba kwa nyumba. At least hiyo sabato ikiisha tumeingia nyumba mbili ama tatu. Nataka nikujibu nikwambia kwamba wakati huo hatukuwa tunaangalia masomo. Tulikuwa tunaangalia wito. Ni nani aliye na that call ya kuwa mchungaji? Kwanza ni lazima upimwe kupitia kwa uinjilisti wa vitabu. Kwa sababu kupitia kwa uinjilisti ndio naweza kuwa na ujasiri wa kuongea na watu. Na kwa sababu nilikuwa nimepitia katika huo, na zaidi ya yote call yangu ikaonekana kupitia kwa kazi ambayo nilikuwa nimefanya katika maeneo haya, hiyo ndio sababu nikaitwa. Kwa hivyo nilirudi kwenda kusomea uchungaji baada ya kuwa nimechunga miaka 2. Maisha tuliyavumilia. Mke wangu alijaribu kuuza hata kujaribu kuuza hiyo tusukuma na tunyanya huko tule tunabaki tunakula, na tukapamba na maisha mpaka ikawa hivyo. Tulikaa Kajiado miaka 5. Kutoka mwaka wa 1982 hiyo tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka mwaka wa 1985 wakati nilienda college, ndio niliweza kutoka huko Kajiado. Mama of course wakati nilienda masomoni ndiye alikuja hapa nyumbani. Nilienda Kamagambo Ministerial College mwaka wa 1985 1986. Mama akaja hapa nyumbani, hata mtoto wangu aliyekuwa amefika darasa la kwanza akawa anasomea katika primary hapa, lakini 1986 ilipokuwa ikiisha nikawa nimemaliza masomo, ndio nikawa posted Molo. Tukahamia Molo sasa, Tukawa wachungaji wa Molo district ya Molo. Molo nilikaa kutoka mwaka wa 1986 mpaka mwaka wa 1989. Kutoka mwaka huo tukapigwa transfer tukaenda Nkondi Tharaka. Ilikuwa ni changamoto ingine kubwa. Tumetoka Molo mahali pa baridi kali, tumeenda Tharaka mahali pa joto kali. In fact washiriki walikuwa nanikuta nikiwa nimetoa shati, nimebaki na trosa tu peke yake kwa sababu ya joto. Tuliumia lakini tulivumilia. Ndipo 19 Nkondi nilikaa mwaka mmoja tu wa 1990. Nafikiri conference iliangalia ikaona, ai, huyu mtu sijui. So tukapigwa transfer tukaenda Gatumbi. Tukakaa Gatumbi mwaka wa 1991 na 1992. From there Embu Town tukafanya crusade kubwa, mahubiri, gospel campaign kubwa. Ikawa ni mimi nitaenda kusimamia hilo kundi ambalo lilipatikana pale. So nikaenda Embu Town, nikakaa Embu hiyo mwaka wa 1983 na 1984, 1993 na 1990, no, 1980, 1993 na 1994 nikawa hapo Embu Town. Session ikakaa, aliyekuwa station director akatoka akaenda Nakuru, nikawa station director. So nikahamia Murang'a kwa sababu ndipo mahali alikuwa nakaa. So nikakaa Murang'a nikiwa station director wa Mount Kenya huo mwaka wa 1985, 1995 na 1996. From there tukawa na cross transfer. Aliyekuwa station director wa Nairobi ikawa kumekuwa na changamoto huko, ikawa akuja Mount Kenya. Na mimi nikahama na station director wangu nikaenda mpaka Nairobi Shauri Moyo. Ndio nikakaa pale Nairobi huo mwaka wa 1986 ikiisha yote na 1996 na 1997. 1998 ikawa session imekaa na kulikuwa kumetokea changamoto Nakuru. Ikawa mimi ndio natumwa Nakuru katika regional office. By then haikuwa imekuwa conference, lakini tulikuwa na viongozi wachache walikuwa nakaa pale katika ofisi. So nikaenda nikiwa director, Pastor Joshua Njuguna akiwa msaidizi wangu, of course na pastor na nini na mchungaji mwingine. Tukakaa pale, tukazima mioto na ikazimika na kukawa kuzuri. From there 1999 mimi mwenyewe nilirequest kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwa zimetokea katika district hii yetu ya Chuka. Maoffshoot walikuwa wametokea wakaja wakabeba washiriki. Ikawa wamechukua washiriki. Kanisa la Chuka ambao ni organized church alikuwa inafikisha watu washiriki 10. So Pastor Mwasia ambaye ndiye alikuwa director wa conference, nikamrequest, nikamwambia tafadhali wacha niende huko nyumbani nione kama watu wa kwetu ni kukataa wamekataa ujumbe ama ni nini. So 1999 nikapigwa transfer nikaja hapa Chuka, ndipo tukaendelea kufanya kazi nao. Nilikaa hapa kama miaka 4, tukafungua kanisa la Kangoto, ilikuwa Sabbath school ambayo nilikuta ikiwa na watu 4. Tukafanya makrusedi bila vyombo, tukafanya mahubiri mpaka tukaitenga ikiwa na watu 20, watu 36. From there tukatenga kanisa ya Chogoria. Chogoria ilikuwa under kanisa la Igoji, na hayo tukafanya mahubiri pale, tukatenga Chogoria Church. Na tulikuwa tutenge kanisa la tatu, lakini nikatoka kabla hatujatenga kanisa la Magutuni. Already ilikuwa inaelekea kutengwa. So from there ikawa Meru wananihitaji kuwa nikiwa station director. So nikaenda Meru kama station director, ndio nikakaa Meru katika huo mwaka wa 2005, 2006. Session ikakaa, kukawa na station director mwingine, nikapigwa transfer nikaenda Runyenjes. Nikakaa Runyenjes mwaka wa 19, nikakaa Runyenjes to 2006, 2007. From there kukawa na changamoto district ya Sagana. Nikapigwa transfer kwenda Sagana. So nikaenda pale nikatuliza. From there Nkonyi hapa Nkubu nako ukawa kumetokea changamoto zingine. In fact namshukuru Mungu kwa sababu amenipa hiyo kipawa ya kwenda kuzima mioto kule ambayo imetokea. So nikaenda Nkubu 2010, nikawa Nkubu 2010 mpaka 2015.
Nikawa nimekaribia miaka ya kuritaya, ndio nikatumwa hapa nyumbani Chuka. District ya Chuka ikagawa mara mbili, kukawa kuna district ya Chuka na kuna district inaitwa Chera. Sasa hapa kwetu inaitwa Chera, ikiwa na kanisa moja. Ndio nikaja hapa nyumbani kujitayarisha kustaafu. So nikahudumu huo mwaka wa 2016, 2017, 2018, Mzee Magana akastaafu. Na ninafurahia kustaafu. Hiyo ni kawaida. Na hata kama ingekuwa si sheria ya ofisi, sioni vile ningeacha familia yangu nyuma. Kwa sababu hatukuitwa kuja kulima, tulikuitwa tuje tulime shamba la Bwana. Na singeweza kulima nikiwa peke yangu. Kwa hivyo katika hiyo mwendo yote, kuwe shinda kusiwe shinda, tulikuwa tunatembea na mke wangu na familia yangu. Kwa hiyo watoto wangu kama primary wamesomea shule zaidi ya shule 5 kwa sababu ya matransfer. Kabisa tuliamua kufanya kazi ya Bwana, tumeifanya mpaka mwisho na tutaendelea kuifanya mpaka tutakapoondoka katika dunia hii. Tulikuwa na watoto watatu. Tuliamua kujipanga. Tulipoona vile maisha yalivyo, tuliamua kujipanga. So tuko na watoto watatu, tuko na msichana mmoja na vijana wawili.
Wakati nilikuwa naendelea na uinjilisti, ndio huyu mzee wangu ndiye aliingia kanisani. Na walikuja nao vijana wengine ambao walikuwa wametangulia kuja kanisani, hawakuwa wamekaa kanisani sana, wakakuja na wao. Nakumbuka wakati alikuja kanisani alikuja akiwa amevaa mberomboto mwingine kubwa na inafungiwa hapa. Tulikuwa watu wa kucheka. Tulimchekelea, sijui kama alijua. Lakini all the same waliingia kanisani na wakawa stable. Mimi singefikiria kama ningeolewa huku Chuka. For one, huko kwetu tulikuwa tunachukia huku juu watu wa huku walikuwa na matusi. Sasa wale walikuwa nakuja kuandikwa huko kwetu tulikuwa tunachukia washuka. Ai, watu wa matusi. Kama mmoja alikuwa ameandikwa hapo kwa neiba yetu, alikuwa na matusi mengi. Ai, sasa tulikuwa tunasema we huko. Kile kilinipendeza kwake, alikuwa ni mtu mwenye bidii. Na nakumbuka wakati mmoja tukiwa kwa makambi, ilikuwa ndite yangu ya kupika kwa makambi, na kuni zilikuwa zimenyeshewa na ilikuwa ya kupasua. Na wakati nilipomuita aje anipasulie kuni, hakusita. Alikuja akapasua kuni na nguvu, akapasua, akapasua, akapasua. Ai, nikaona huyu mtu hata kama hii bidii sio mbaya.
Huyu ni sawa.
Nikaanza sasa kusikia, ai, na huyu mtu anaweza kuwa mtu wa maana. Na nilimpendea hiyo, ni mtu wa bidii. Alafu niliona ni mtu ambaye amekuwa na msimamo kanisani. Walikuwa wanatoka na vijana wengine wanaenda na picharo, wanaenda kuhubiri huko. Nikaona at least ni mtu ambaye ako na msimamo kanisani. Na hiyo saindi ndio ilinipea nafasi ya kuweza kumkubali pia aweze kuwa mchumba wangu na bwana yangu.
Neema ya Mungu na kuseti, yani kuweka mawazo yako ya kwamba sitaki kuomba. Tumesikia yamekuwepo na kuna watu wamekuwa wakifanya hivyo, kuomba omba hata pesa ya simu, lakini Mungu wangu ni shahidi, hata credit ya simu hakuna wakati nimeomba mtu. Hata afadhali nipeane mimi, lakini sio mimi ninyooshe mkono ati nipatie. Kitu, yani maisha ni vile utakavyoweka. Kama vile wazungu walisema life is as you make it. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu unakuta mtu anajiweka katika ndeni ambayo inakula kama ni kamshahara kale kamshahara kake kote, anabaki akiwa muombaji. Badala ya kujipanga ya kwamba eli nibaki na 5,000 ya kusurvive nayo, hata kama ninachukua loan zingine zinakatwa huko, alafu uwe mtu wa kwenda kuomba. Hiyo ni njia moja ya kuharibu jina la uchungaji. Na imefanya jina la mchungaji limepakwa matope hivi ya kwamba hata wakati nikiwa nimeretire hata sisikii, sipendelei, kwa sababu nakuta wachungaji wanatajwa na mambo ambayo hayafai. Kwa hivyo nasema hata afadhali mtu aniite Rugendo, hiyo ambayo mama alinipatia, kuliko jina hili la uchungaji, kwa sababu ya vile nimepakwa matope. Lakini ninajua ya kwamba mimi ni mtumishi katika shamba la Mungu aliye mbinguni. Nimekuwa station director Mount Kenya, nimekuwa station director Nairobi, nimekuwa station director hapa Meru, nimekuwa regional director kule Nakuru. Hizo zote kazi ya administration nimeifanya. Nashukuru Mungu, Sister Catherine, kwa sababu katika huko kote ambao yani hizo ngazi zote ambao niliweza kuenda, hata sikuwa ninajua na hata sikufikiria. Kwanza station director ya Mount Kenya ilikuwa ya kwanza. By then Pastor Joshua Njuguna ndiye alikuwa station director. Alipoenda Nakuru, mimi nilishangaa tukiwa kwa session pale Karura kusikia jina langu linatajwa ati station director Mount Kenya. Nilistuka kwa sababu si kitu ambayo nilikuwa nimewahi kufikiria hata kidogo. So nataka kukuambia kwamba hakuna wakati nimeomba kupewa mamlaka. Ni Mungu tu alikuwa ananipatia mahali anapoona amuodhi, ninastahili kufanyia katika kiwango hicho. Na sijuti kwa nini sijakuwa president. Na hata wale wananiuliza nawaambia kwamba hakuna kitu naweza kutamani. Kwa sababu wakati nilikuwa regional director, nilikuwa mdogo wa Pastor Muasia akiwa ndiye conference director. Mimi ndio nilikuwa vice wake. Na kwa hivyo sioni chochote cha kutamani hapo. Sioni chochote cha kutamani hapo. Kwa sababu hata kama ni ka allowance ni kadogo tu ako ka administration, kadogo tu. Lakini unakuta watu wengi wanataka hilo jina, hilo jina la president na nini, hiyo ndio inasumbua watu wengi. Lakini sijatamani, namwambia Mungu uniongoze hatua kwa hatua. Lakini nataka kwa nini kuongea na hao watu. Niwaambie ya kwamba mamlaka ni Mungu hupeana. Si kujipigania, si kujionyesha vile ulivyo. Tumeaona hata katika session ambazo zimefuatana hapa, kumekuwa na hiyo changamoto ya kampeni na nini na nini na nini, lakini amebarikiwa mtu ambaye atakaa Mungu ampandishe yeye mwenyewe kwa sababu ya kuona kipawa chake na kuona ya kwamba ana uwezo wa kuhudumu katika mahali pale. Mtu kama huyo ndio atakayeweza kufanya kazi ya kufaulu. Kwa sababu Yakobo 1:7 inasema zawadi yoyote iliyo nzuri na ya kupendeza ni ile imepeanwa kutoka mbinguni. Lakini hii mambo ya kujipigania, utajipigania na utaharibu kazi ya Mungu na uharibu hata jina lako hapo. Kwa hivyo, hebu onyesha bidii yako kupitia kwa kazi vile unavyofanya katika district ama mahali ambao umepatiwa. Wacha watu waone kipawa chako, Hao ndio watakaosema kweli huyu anastahili kuwa president, huyu anastahili kuwa hiki ama kile kingine, kuliko kwenda kujipigania. Nilijipanga katika kustaafu kwangu. Nilipostaafu katika mwaka huo wa 2018, niliona ya kwamba nisikae bure hivyo. Kwa hivyo niliweza kuweka kazi hapa kwa market yetu. Mimi nimekuwa muuzaji wa chakula ya ng'ombe. Hebu inaitwa Agrofarm. Agrofarm nimekuwa nayo, isipokuwa corona ndiye imekuja kunitoa pale. Of course nilikuwa mgonjwa kidogo, lakini si corona. Ni ugonjwa tu, niligonjeka kidogo nikalala hospitalini, na kwa sababu corona ilikuwa imechacha, tukaambiana na mama, wacha tufunge hiyo kazi for the time being, kwa sababu pale miaka yangu na vile ninakutana na watu wengi, pale, hata watoto wangu akaniambia ni riski, wacha nikae hapa nyumbani. So kwa sasa tuko na mama hapa nyumbani. Tunafanya kazi yetu ya ile Mungu anatujalia kufanya. Siwezi kusema ya kwamba si kuuza, ilikuwa ina keep busy. The only problem ile ambayo ilifanya hata mimi anza kuniondoka ni kunifunga nisifanye kazi ya Mungu. Kwa sababu unakuta kuna crusade, tunataka kwenda kufanya mahubiri gospel campaign mahali fulani. Sasa mpaka nikuje nimsii mama njoo unishikilie niende nikahubiri. Na kwa sababu niliitwa nifanye kazi ya Mungu, nikasikia kwamba sisipendelei sana kufanya hiyo kazi ambayo inanifunga, hiyo ambayo inanifunga funga. Kwa hivyo ninashukuru kwa sababu hata wakati corona ili itangazwe makanisa imefungwa na nini na nini, tulikuwa kwa crusade, nilikuwa nimehubiri wiki moja. Ndio chifu akaja akanipitia akaniambia, sasa Pastor Magana, hiyo acha, mambo yamekuwa mabaya. Ndio sababu tukasimama wakati wa nini. Otherwise ninapenda kazi ya kueneza injili kuliko kazi ingine yoyote. Kama sasa tumekuwa na makambi yenye changamoto kabisa, kwa sababu hatutalala mahali pamoja. So hii gari yangu imefanya kazi, nabeba wahubiri kutoka hapa Chera na wapeleka mpaka Kigogo huko Kibugua, mumerundia huko. Tunaingia huko kwa matope na wabeba tena na waleta hapo, wanahubiri masaa matatu, masaa matatu kule. Throughout the week makambi ndio tumekuja kufunga pamoja hapa Chera. Na sikuchoka sana kwa sababu nimekuwa nikihesabu miaka na ninajua mwaka fulani huo ni mwaka wangu wa kwenda nyumbani. Kwa hivyo hata viongozi ni kuwakumbusha, nilikuwa nawakumbusha. Unajua mwaka fulani ninaenda home. Nilikuwa nawakumbusha ya kwamba mwaka fulani inaenda nyumbani. Kwa hivyo kama kuna cha kufanya mfanye mapema. Na kweli kama ni fomu za kujaza zile tunajaza ziende kwa nini? Nilipatiwa mapema, hata nilienda kuzichukua kwa Pastor Marambe huko kwa ofisi. Nikamwambia sasa leta hii niwe nikijaza, sitaki tuje tulete mfurugano. Na kweli tukajaza. So I was set. Nilikuwa nimejipanga ya kwamba sasa ni wakati wangu wa kwenda kupumzika. Adai, ninafurahia sana. Huyu mrembo wangu nilimkuta akiwa kanisani. Nilipoamini katika kanisa la Gitweki, nilikuta kukiwa na wasichana wengi, huyu akiwa mmoja wao. Hata vijana wa nje walikuwa wanawaambia, kaeni hapo, ni nyinyi, ni sisi tutawaoa tu. Kaeni hapo kwa kanisa. Ni sisi tutawaoa, kwa sababu hakuna vijana katika hiyo kanisa. Na kwambia Mungu alileta vijana, mimi nikiwa mmoja wao, nikajipatia huyu, nikamchagua huyu aliyetuanzia harusi. Kanisa ilikuwa imesema ya kwamba yule kijana atafanya harusi, tutamnunulia taa, sijui tutamnunulia meza, ni aliyetangulia ni Pastor Abraham Bundi ambaye mmetoka kwake. Kutoka pale mwingine, miezi miwili tu ikipita mwingine akafuata. Kanisa ahadi ambazo walikuwa wametoa zikawa zimekwama kwa sababu hawangeweza. Maharusi ilifuatana kufuatana, miezi miwili harusi, miezi miwili, tukawachota wote tena kwa mpango mzuri. Ndivyo nilivyompata huyu mrembo wangu. Kilichonipendeza kwake, jambo la kwanza ni Mkristo. Na nilikuwa nimeambia Mungu, kwa sababu niliona nikija hapa nikiwa peke yangu, hata kama ninahubiria watu wengine, niliona possibility ya kurudi nyuma. Na Roho wa Mungu akaniambia hapa mpaka mkuwe wawili, upate mtu wa kukuweka nguvu ili muweze kusimamia hii imani. Kwa hivyo nikamwambia Mungu anipatie mtu wa imani yule atanisaidia tuende tukapeleka ujumbe wa Sabato kule kwetu Chuka. Na kweli huyu mama amenisaidia miaka hiyo yote, Hakuchoka, tukibebana na watoto, amebeba mmoja na mimi nimebeba yule mwingine, tukienda kanisani Chuka, tukienda kwingine, na tumesaidiana. Kwa hivyo nataka kusema Mungu alinipatia zawadi yenyewe vile nilivyokuwa nimeomba. Mafungu matatu ambayo yamenisimamisha katika kanisa hili. Fungu la kwanza ni lile nilikuwa nimetaja kutoka katika kitabu cha Marko 7 kuanzia fungu la 6 mpaka fungu la 9, ambalo linasema Isaya alitabiri vema juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mwaikataa amri ya Mungu ili muyashike mapokeo yenu. Vema mkiikataa amri ya Mungu ili muweze kuyashika mapokeo yenu. Fungu hilo limenisimamisha katika imani hii, kwa sababu ya kujua kweli mtu anaweza kuwa na mwabudu Mungu bure na mwisho aje aambiwe kwamba sikukujua, ondoka kwangu wewe utendao maovu. Kwa hivyo fungu hilo limekuwa fungu la nguvu sana kwangu na la kunisaidia kusimama katika imani hii, na nimekuwa nikichallenge hata wachungaji wa madhehebu mengine ya kwamba ikiwa kuna mtu anaweza kunionyesha fungu katika Biblia ambalo linanionyesha ya kwamba nimekosea katika kuchagua kuwa Mwadventista wa Sabato, anipatie na nitamfuata, na sijapata. Kwa hivyo hilo ni fungu moja ambalo limekuwa la kunitia nguvu sana. Fungu la pili ambalo linanitia nguvu ni kitabu cha Zaburi 34 fungu la 7. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Kama kungekuwa hakuna, ningewaambia. Basi naenda kuandalia mahali, na mahali pale pakikamilika nitakuja ili niwachukue, ndipo mahali nilipo na nyinyi muwepo. Hilo fungu linaniweka tumaini, kwa sababu naamini ya kwamba Mungu si muongo, na Yesu aliyesema haya maneno si muongo. Kwa hivyo hata dunia imalize miaka 1000 ama 10,000 ama elfu ngapi, ninajua ya kwamba kuna siku Yesu atakuja kutimiza hiyo ahadi yake ya kwamba nimeenda kuandalia mahali, na mahali pale pakikamilika nitakuja ili niwachukue. Kwa hivyo kila wakati namwambia Baba, unisaidie niwe mmoja atakayechukuliwa wakati huo utakapokuja. Haya ndiyo mafungu matatu kati ya mengi ambayo yananitia moyo na kunisaidia kusimama katika imani hii. Amina.
Kwa hivyo bado unaendelea kuhubiri?
Naendelea kuhubiri. Nitalitangaza neno la Bwana mpaka nizeeke sana sana na hata mpaka niende kaburini. Zaburi 92 fungu la 13. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana wataendelea kumzalia Bwana matunda hata wakati wa uzee. Watajaa utomvu, watajaa na ubichi. Ndio sababu mnaniambia mimi ni mbichi, kumbe ni kwa sababu nimejuana na yeye. Amina.
Wow.